Peter, First Peter chapter 1 from verse 1 mpaka verse 3. Naweza soma? Mimi nitasoma kwa Kiswahili, ni sawa? Itakaa sawa? Iko hivi. Imeandikwa kwamba Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ukeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo na Roho, hata neema na amani na ziongezwe kwenu. Alafu anasema kwamba ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya nani? Maneno ya Paulo, maneno ya Petro, mtume Petro. Na Petro alikuwa anarejea waamini kwamba wamesaliwa mara ya pili. Haleluya. Petro anarejea waamini kwamba wamesaliwa mara ya pili, na hili ndilo tumaini letu. Haleluya. Tumaini letu ni kwamba tumesaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Tulisaliwa mara ya pili kwa ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Haleluya. So muamini ni mtu ambaye amesaliwa mara ya pili kwa kutokana na ufufuo wa Yesu Kristo. So ina maana kwamba Kristo alipofufuka kutoka kwa wafu, hiyo ndiyo siku ambayo tulisaliwa. Haleluya. Ama tumetokana na ufufuo wa Yesu Kristo. So nje ya ufufuo wa Yesu Kristo maana yake hakuna kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tulisaliwa katika tumaini lenye uzima, yani kwa ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Tulisaliwa kwa tumaini lenye uzima. Maana yake nini? Kwa ufufuo wa Yesu Kristo. So tulikuwa wafu kabla ya wokovu. Haleluya. Kabla ya imani tulikuwa wafu. Mtu anaweza kutusomea Waefeso 2, Waefeso 2:1 pale, tukonfirm kitu pale. Waefeso 2, mtu anaweza kutusomea kwa haraka Waefeso 2:1.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
Ya, so tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na nini? Halafu
ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu.
so ina maana kwamba kabla ya kuishwa ama kabla ya kufanywa hai tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa. Haleluya. Tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa. Tuangalie First Peter hiyo hiyo tu, verse 9. First Peter verse 9. First Peter chapter 1 verse 9 anasemaje? Naweza kusoma.
Katika kuupokea mwisho wa imani yenu,
Anasema kwamba katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho.
yaani wokovu wa roho zenu. Zenu.
Wokovu wa nini?
Roho zenu.
Wokovu wa roho. Neno roho pale, ukisoma King James ametumia neno ni neno nafsi, soul. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukisoma Kiswahili na Kiingereza utaona kuna tofauti. So neno ambalo linastahili pale ni nafsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So inafaa isomeke kwamba naye anasema kwamba katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa nafsi zenu. Maana roho, hao watu ambao Paulo na nini Petro anawaandikia tayari walikuwa wameshaamini Injili. Haleluya. So tayari roho zao zilikuwa zimeokolewa. So ni nafsi zao zinahitaji wokovu, zinahitaji Injili. Haleluya. Zinahitaji kuelimishwa katika kweli. So roho hapa ni nini? Roho hapa ni neno nafsi, mwili, yaani neno roho hapa anamaanisha roho, nafsi na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma First Thessalonians chapter 5:23, Paulo amezungumzia jambo hilo hilo. Ukisoma kwa King James inaelezea vizuri. So tumefanya nini? Anasema kwamba katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho, nafsi na mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So unabii wa Agano la Kale unapimwa kwa ushuhuda wa manabii wale. Unabii wa Agano la Kale unapimwa kwa ushuhuda wa unabii wao. So walishuhudia kuhusu Kristo. Manabii wa Agano la Kale walishuhudia kuhusu nani?
Kristo.
Kristo. So kutoka Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, Musa na manabii walikuwa wanashuhudia habari za nani? Za Yesu Kristo.
Za Kristo.
Soma mstari wa 11 kwa First Peter 1. Mstari wa 11 unasemaje?
Verse 11. Wakatafuta ni wakati upi
Wakatafuta ni wakati upi
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo.
aliyekuwa ndani yao,
Ukifanya study, Roho hakuwa ndani yao. Ukifanya study haina maana kwamba manabii wa Agano la Kale hawakukaliwa na Roho Mtakatifu kwa sababu hawakuwa wamezaliwa mara ya pili. Haleluya. Ndio nimesema hii inahitaji muda wa kupitia vitu kama hizo. Wewe ukisoma kwa haraka wewe utasema walikuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ametolewa katika ufufuo wa Yesu Kristo, ndio amekaa ndani ya watu. Lakini kabla Yesu hajafufuka, Roho alikuwa anafanya kazi kwa no, sio ndani yao, hakuwa na makao ndani yao. Haleluya. Lakini sasa ukisoma hapa inazungumza kana kwamba Roho alikuwa ndani yao. So usipokuwa mwanafunzi mzuri wa kufanya study ya Biblia, unaweza ukapinga mahali hapa, no, Biblia inasema tu alikuwa ndani yao. Lakini kuna study ukifanya utakuta kwamba hakuwa ndani ya Roho, nini, hakuwa ndani yao. Endelea.
ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo.
Asoma nake Roho kupitia manabii wa Agano la Kale alileta ujumbe kuhusu mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. So manabii wa Agano la Kale tunaona kwamba ushuhuda wao ulikuwa unahusu nani?
Amen.
Mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. So walishuhudia Kristo kwa habari ya mateso yake mpaka na kutukuzwa kwake Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alipofufuka bado alihitaji kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kama unafahamu kwamba Yesu Kristo alipofufuka alifufuka na mwili wa damu na nyama. Imegonga mwamba. Ndio sababu kuna ukisoma Biblia inasema akatukuzwa, manake akafua wa kuharibika, akafaa kutokuharibika. Ndio kuna hiyo kutukuzwa. So alipofufuka bado alikuwa mtu ambaye si alionyesha mikono yake wakati aliwatokea wanafunzi wakawa wamwamini, hawaelewi, nishikeni shikeni muone ni mimi kabisa. Akawaambia roho haina nini? Tafakari hayo. Haleluya. Tutakuja kujifunza wakati mwingine Mungu akijalia, kujua kwamba ni muhimu sana kujua kwamba Yesu alifufuka kama mwanadamu kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So walishuhudia kuhusu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na walishuhudia nini? Kutoka Genesis mpaka kitabu cha Malachi walikuwa wanazungumzia kuhusu mateso na ufufuo wa Yesu Kristo pamoja na kutukuzwa kwake. Haleluya.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Luka 24 25. Itaenda tu kwa haraka, ni kama introduction. Tutakuja kujifunza tu siku nyingine. Luke chapter 24 verse 25 mpaka 27.
25 anasema akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii.
So Yesu alikuwa akitembea akakutana na ndugu wawili akina Kleopa. So hao walikuwa wanajadili kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo, ni kama hajafufuka, yaani hawakuwa wanaamini mambo yale kwamba Kristo amefufuka. Maana Yesu alipofufuka habari zilienea. So Yesu alitembea tu na wao akiwasikiliza na akapitia join kuweza kuongea pamoja na wao. So Yesu anawaambiaje hawa ndugu ambao hawajaamini habari za ufufuo wa Yesu Kristo?
Enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii.
Enyi msiofahamu. So inamaanisha, unaona Yesu alipofufuka bado Unajua hawa ndugu walikuwa baadhi ya wale mitume, wale wanafunzi wa Yesu Kristo. So Yesu alikuwa amewafundisha kabla hajakufa, alikuwa na wao. So Yesu anashangaa sana kwamba mambo aliyowafundisha hawakuamini. Maana Yesu alipokuwa duniani alikuwa anafundisha kutoka Mwanzo mpaka Malakai. Haleluya.
Amen.
Na alikuwa anatoa ndani ya maandiko matakatifu habari ambazo zilikuwa zinahusu mateso mpaka ufufuko wake pamoja na kutukuzwa kwake. So alikuwa ameshawafundisha tayari. So anawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini mambo walioyasema nani?
Amini. Manabii.
Manabii. Na tumeona kitabu cha Petro anazungumzia kwamba manabii walihubiri ama walishuhudia kwa habari ya mateso, kufa, kusikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo pamoja na kutukuzwa kwake. Endelea kusoma.
26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya
Haikumpasa Kristo kupata mateso haya, maana ni mambo yaliyoandikwa.
na kuingia katika utukufu wake?
Na kuingia, so kuingia katika utukufu wake ndio kule kutukuzwa kwa Yesu Kristo. Unajua ukienda kwa Agano la Kale ama ukienda kwenye vitabu vya Agano la Kale Mwanzo mpaka Malakai, hautapata maneno haya yakisemwa, yameandikwa direct kwamba kuteswa, kufa kwake, kusikwa, kufufuka na kutukuzwa. Haya maneno yanahitaji study kwa sababu yameandikwa katika vifuli, mifano, misemo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini ukiwa na jicho la Kristo ukiyasoma utaona mambo haya ndani yake. Haleluya.
Amen.
Umefika 7.
27. Akaanza kutoka Musa na manabii wote.
So Yesu akaanza kutoka Musa, manake akaanza kutoka kitabu cha Mwanzo, Genesis,
Na manabii wote.
na manabii wote.
Akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
So Yesu alipoenda kwa vitabu vya Agano la Kale hakwenda kuchomoa chomoa vitu ndani yake. Haleluya. Unajua leo hii watu wengi wakifundisha Agano la Kale atatoa laana ndani, kuvunja madhabahu, kurejesha nyota.
Amen.
Lakini Yesu aliposoma maandiko ya Agano la Kale aliona habari ambazo zilikuwa zinamhusu yeye. Haleluya. Hakwenda, ukienda kwa Agano la Kale usisome. Unajua watu wanachukua Agano la Kale linakuwa lao lote. Haleluya. Kuvunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. So unahitaji ukienda katika vitabu vya Agano la Kale umuone Kristo. Haleluya. So Yesu aliona nini?
Amen.
Aliona habari ambazo zilimhusu yeye. Umemaliza?
Yeah.
So mambo walioyasema manabii ni mateso na utukufu wake Yesu Kristo. So maandiko toka Mwanzo hadi Malaki yanamuhusu nani? Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yanamuhusu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So yanamuhusu Yesu Kristo, na sisi tumetokana na huyo Yesu Kristo ambaye manabii walikuwa wameshuhudia kumhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tumetokana na yeye. So tumesaliwa ndani ya Yesu Kristo. Tumesaliwa ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Tumesaliwa ndani ya Yesu Kristo, Yesu ambaye manabii walikuwa wameshuhudia kwamba atakuja duniani. So ushuhuda wa manabii unahitaji kuaminiwa. Ushuhuda wa manabii unahitaji kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi leo wakimsoma Musa wanaona kwamba Musa alitofautiana na Yesu. Musa hakutofautiana na Yesu, na Musa ndiye mtu wa kwanza duniani kuandika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine wote walioandika Biblia walijifunza kwa Musa ama walikuwa wanafunzi wa Musa. So kama hakuna Musa, hakuna kitu kinaitwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So Musa ndiye mtu wa kwanza. Musa hakuna mahali alikopi, hakuna mahali alijifunza. Alipokea habari kutoka kwa Mungu kama unabii na akasiandika ili tupate kujifunza. Na watu wengi, Yesu amejifunza kwa Musa, mitume wote wamejifunza kwa Musa. Haleluya. So Musa ama Yesu Kristo hajakuwa kinyume na nani?
Amen. Na Musa.
Na Musa. Musa anapoandika sheria Biblia iko clearly kwamba Musa aliandika sheria kwa sababu Musa alikuwa anaongea na watu waliokuwa mwilini, hawakuwa wameamini ama hawakuwa waokofu. So aliandika sheria kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao. Nafikiri kusoma kitabu cha Mathayo 19, anazungumzia, anawaambia kwamba wanapoambiwa sijui Musa alisema tuandike talaka wakati si imetokea watu.
So Yesu akamwambia ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ndio sababu Musa akasema hayo. Haleluya.
Haleluya.
So sheria ilipatikana kwa sababu ya watu kutokuamini ama kuwa na mioyo mizito. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ushuhuda wa manabii unahitajika kufanya nini?
Amen. Kuamini.
Kuweza kuaminiwa. Usipoamini habari za Musa, basi Yesu anauliza utaamini za nani? Maana Yesu amefundisha kutoka kwa Musa. Haleluya. So huwezi ukajifunza injili nje ya Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mathayo 12:38. Oh, nimepakisha taka tu kidogo. Matthew 12:38.
Mathayo 12:38. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu,
wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
So hawa watu walimuona Yesu kama nabii. Walimuona Yesu kama nabii, hawakumuona Yesu kama mkombozi. Haleluya.
Amen.
So walimuona Yesu kama nabii, ndio sababu walihitaji ama waliitisha waone ishara. Haleluya. Ndio sababu walitaka ishara ya nabii.
Amen.
So manabii walitoa ishara. Manabii walikuwa wanatoa ishara. So Yesu aliwajibu na kwa sababu aliwajibu kwamba ishara ambayo atawapa ni ishara ya Yona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So inamaanisha kwamba ujumbe wa Yona ulihusu mateso na ufufuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu anawaelekeza kwa Yona ambaye alikuwa ni nabii. Soma mstari wa soma mstari wa 40. Hiyo Matthew chapter 12 verse 40.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa, anasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Anasemaje? Yes. Yona alipokuwa ndani ya samaki siku tatu usiku na mchana, alikuwa hai ama alikuwa amekufa? Eh? Wangapi wanasema alikuwa hai? Yona alipokuwa ndani ya samaki siku tatu na mchana, wangapi wanasema alikuwa hai? Niwauliza swali, Yesu alipokuwa ndani ya kaburi alikuwa hai siku tatu na mchana, usiku na mchana? Alikuwa hai. Unajua Yesu analinganisha ufufuo wake na habari za nani? So inamaanisha Yona alipokuwa ndani ya nyangumi siku tatu usiku na mchana alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Yona alifanya kufufuliwa ndio akatemwa nje. Hiyo ni wakati mwingine. Si ndio sababu nimwambia inahitaji uchambuzi. Nikitona dona utabaki hapo ukishangaa hii nayo imekaaje? Inahitaji uchambuzi wa kina, eh? Si ndio? Si ndio jameni? So ujumbe wa Yona ulihusu mateso na ufufuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anamaanisha manabii walitabiri na wakatoa ishara.
Amen.
Yona kufa, yani Yona kukaa kwenye nyangumi siku tatu usiku na mchana ilikuwa ni ishara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni ishara ambayo ilikuwa inazungumzia kitu ambacho kitatokea kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. So Yona alitabiri kwa habari za Yesu Kristo. Ndio unaona Yesu amenukuu tu Yona kwa kukaa kwenye nyangumi pale. Alikuwa anarifaa vile yeye atakaa kwenye.
Kaburi.
Unajua ni kwa nini Yesu alimfufua Lazaro? Eh? Eh? So Yona unajua Yesu amefanya vitu pia alikuwa anafanya kwa ishara. Si alikuwa mwilini, alikuwa hajakufa afufuke, si ni kweli? So Yona alikuwa ni Yona, hebu sikia, Yona alikuwa ni ishara ya kile ambacho kitamtokea Yesu Kristo. Yona alikuwa ni ishara. Yona alikuwa ni nabii. So alikuwa ni ishara. Yeye kwa Alimeswa na nyangumi siku 3, akakaa siku 3 usiku na mchana, ilikuwa ni ishara ambayo ilikuwa ina point kwa nani?
Kristo.
Kwa Yesu Kristo kufanya nini? Kufa
Kufufuka kwake.
pamoja na kufufuka kwake. Haleluya. Hebu soma mstari wa 20 wa 41 usikie.
Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu
So naona ishara ya Yona ni katika tumbo la nani?
manyangumi.
La nyangumi. Haleluya. So Yona alihubiri kuhusu Yesu Kristo kwamba atateswa na atafufuka siku ya tatu. So watu wa Ninawi waliamini katika mahubiri ya nani? Ya Yona.
Yeah.
So ishara ilitokea na watu wakaamini, watu wa Ninawi. Haleluya.
Amen.
So Yona wetu ni nani leo? Sasa tumtazame Yona saa hii, tunamtazama Kristo aliyefufuka. Haleluya.
Hallelujah.
So Yesu mwili wake ulienda kaburini. Mwili wa Yesu ulienda wapi? Si kuzimu. Mwili wa Yesu ulienda kaburini na roho yake ikaenda wapi? Sasa wale walikuwa wananiambia Yesu kaburini hakuwa amekufa. Yesu mwili kaburini, roho yake ikaenda wapi? Tuko darasa bwana. Ilienda wapi? Roho ya Yesu ilienda wapi? Mbinguni. Ilienda kuzimu. Yesu na mwili wake, roho ya Yesu na mwili wake vilitenganishwa. Haleluya. Haleluya. So watu wa Ninawi waliamini katika Kristo. Ishara ya Yona ilitokea na watu wakafanya nini? Waliposikia mahubiri yake wakatubu na wakaamini. So Yesu alienda pande za chini. Yesu alienda pande za chini, mwili wake kaburini, roho yake ikaenda kuzimu. Waefeso 4:6. Waefeso 4:6. Nimebakisha dakika kama 6. Waefeso 4:6.
6 anasema Waefeso 4:6, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Endelea.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Yes.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka paa
Alipopaa juu wakati gani? Kupaa juu kwa Yesu ndio?
kubusa.
Kupaa kwa Yesu juu ni kufanya nini? Alienda
Hapana.
Niulize swali. Yesu kuinuliwa juu maana yake si kwenye John chapter what? John chapter 3 wanazungumzia kuinuliwa kwake. Wakati atainuliwa atawafuta watu kwake. Kuinuliwa kwa Yesu ni kufanya nini?
Kutukuzwa.
Sema tu. Haleluya.
Haleluya.
Yesu kuinuliwa ni kufanya nini?
Kukaa ndani ya watu.
Ufufuo wake, kufufuka kwake pamoja na kufanya nini?
Kutukuzwa.
Kutukuzwa. So kama vile Yona alivyomeswa na nyangumi, ndivyo Yesu kama vile Yona alivyotemwa na nyangumi, hivyo ndivyo Yesu alifanya nini? Alifufuka kutoka kwa wafu. Haleluya. So Yesu alihubiri baada ya kutoka kwa wafu. Yesu alianza kuhubiri Injili alipokuwa ametoka kwa wafu. So na Yesu alihubiri siku ngapi akiwa na wanafunzi?
40. 40 days.
Kwani watu tu wawili ama mmoja?
40 days.
Yesu alihubiri 40 days. Baada ya kutoka wapi? Ha? Baada ya kutoka kwa wafu. Haleluya. So Yona alihubiri alipotoka wapi? Alipotoka ndani ya nyangumi. Haleluya.
Haleluya. Na Yona alihubiri kuhusu kila ambacho Kristo alikuwa atakuja kukifanya. So mahubiri ya Yesu baada ya ufufuo ni siku 40. Ukisoma hiyo usisome, unaweza nukuu Matendo ya Mitume 1, ukisoma 1 mpaka 4 pale utaona kwamba Yesu alihubiri 40 days akidhihirishia wanafunzi wake kwamba ni yeye mwenyewe aliyekuwa amekufa. Haleluya. Turejee, enda kwenye kitabu cha Warumi 10, soma 7, 8 na 9 kwa haraka kidogo.
Kitabu cha Warumi 10 kuanzia 7. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni?
Anazungumzia nani? Kristo. Tayari Paulo ameingia kwa kuhubiri Injili.
Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini
Na haya mambo ambayo Paulo anasema hapa amenukuu kutoka vitabu vya Agano la Kale. Musa ndiye aliyehubiri mambo haya. So Paulo amefanya kumnukuu Musa.
Mstari wa 8. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako, katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Ndiyo neno la imani tufanyao nini?
Tulihubirilo.
Umesoma mpaka mstari wa 9.
Mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ya kuwa ni Bwana,
So ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni nani?
Ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Verse 10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
So kwanza injili inapohubiriwa mtu husikia. Tuko pamoja. Akishasikia ni nini kinafuata?
Kuamini.
Kuamini. Very good. Baada ya kuamini nini kinafuata? Jipigie makofi. Dini ilitufundisha kwamba injili dini, lakini walikuwa wanatuongoza tu. So dini waliamini kwamba ukiongozwa kwa maneno ya mchungaji, sema futa jina langu kutoka huku andika huku, alafu ukishataja ndio uamini, alafu ndio uokoke. Lakini kulingana na injili kwamba injili inahubiriwa alafu unafanya your choice. Haleluya. Mimi wanasema kanisani, ukija kanisani ujaamini injili, haina maana ukija hiyo saa unaweza ukaamini injili. Heri uje usikilize, kama hayo mambo hayatakuelea enda urudi tena. Haleluya. Mpaka ile siku utapata ufahamu wa kila ambacho kinahubiriwa kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Sasa hapo utafanya uamuzi kwa sababu umejua ukweli. Watu wengi wameokoka lakini hawajajua ukweli. Haleluya. Na sasa nilikuwa nikisema watu wengi wanahubiri Yesu wa Nazareti. Wanasema njoo Yesu akuponye. Njoo Yesu atakupa kazi. Huyo ni Yesu wa Nazareti ambaye aliponya watu na akawafufua katika mwili. Lakini Paul anasema hatumjui Yesu tena kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Maanake Yesu tunayemhubiri ni Yesu aliyefufuka. Haleluya. Hatumhubiri Yesu aliyekuwa anafanya ishara. Alikuwa hana uwezo wa kutoa uzima. Haleluya. Lakini Yesu tunayemhubiri leo ana uwezo wa kutoa uzima. Anakaa ndani yetu. Haleluya. So Yesu ambaye alikuwa mwilini alikuwa limit. Alikuwa hawezi kaa ndani ya watu. Haleluya. Lakini leo Yesu anakaa ndani yetu kupitia Roho wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anakaa ndani yetu na huyo ndiye tunayemhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Yesu anamaanisha kwamba tumeona kwamba manabii walikuwa wanatabiri na pia wakatoa nini? Wakatoa ishara. Haleluya. Haleluya. Sasa shida tu sitakufikisha kwenye, kuna mstari nilikuwa nataka nikufikishe uone kitu cha ajabu pale. Uone kitu cha ajabu. So Warumi ambao tumesomewa, Yesu kufufuka toka kwa wafu ndio kitu ambacho tunaita habari njema na ndio neno la imani. Haleluya. Yesu kutoka kwa wafu ni habari njema. So habari njema haziko katika mauti ya mtu. Si ni kweli? Si ni kweli? Habari, wewe ukiambiwa fulani wako amekufa utafurahi. So habari njema sio kwamba fulani niliona, tulisikia fulani.
Haleluya. Hiyo ndiyo habari njema ya kuaminiwa, na ukiamini hiyo habari inakupa uzima ndani yako. Haleluya. Lakini wewe una uzima tayari. So umeamini hizo habari? Umeamini Yesu amefufuka? Haleluya. Anakaa wapi leo? Anakaa wapi ndani? Anakaa wapi leo? Mbinguni. So mbingu ni wapi?
Ndani yangu.
Yesu amekaa ndani yetu kama mbingu. Haleluya. Na sisi tuko mbinguni ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. So hatutafuti mbingu, hatuna safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. So tayari tumesaliwa humo humo mbinguni. Haleluya. Na Yesu ametulia humu ndani. Haleluya. So tukiwa hapa, Yesu yuko wapi? Yuko hapa katikati yetu, yuko hapa ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Ndio huwa anasema kwamba Yesu ni roho inayocheka. Ndio sababu mara nyingi tukifundisha huko kwa kwetu huwa tunacheka sana. Haleluya. Kwa sababu hii roho inakaa ndani yangu siku zote, inadhihirika ndani yangu kwa kucheka, ina kicheko cha ajabu. Haleluya. Unacheka mpaka mambo inafanyika, inakaa sawa sawa. Haleluya. So ujumbe ndio ujumbe, so huo ndio ujumbe wa ufufuo. So neno la imani ni neno la kuaminiwa. Haleluya. Na ni kuamini katika ufufuo wa Yesu Kristo. So mtu anaamini anaamini kwamba Kristo amefufuka kutoka kwa wafu na anakaliwa na Roho ama anapokea Roho wa Kristo ndani yake. Haleluya. So neno la imani ni katika mstari wa 9 na mstari wa 10 wa Warumi ambaye tumesomewa. So ufufuo wa wafu ndiyo neno la kuaminiwa. Haleluya. Ndani yetu ufufuo wa uzima ndio nini? Ufufuo wa wafu ndio neno la kufanya nini? La kuaminiwa ndani yetu. Alafu tunakiri. Haleluya. Hebu soma mstari wa 14. Muda umeisha.
Warumi 10.
Hiyo hiyo tu Warumi. Mstari wa 14 unasemaje?
Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini?
Wamuiteje yeye
Muamini.
wasiye muamini? Ehe.
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
So injili iko katika kusikia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa jina la Yesu. Watatokea watu wengi ndani yetu ambao watakuwa na hii hamu ya kupeleka injili. Haleluya.
Amen.
Nasema watatokea watu ndani yetu. Ni katika kizazi chetu. Walio na hamu ndani yao, walio na msukumo ndani yao. Haleluya.
Amen.
Msukumo wa kupeleka injili pasipo kukata tamaa. Watu ambao wanasema kwamba hakuna kitu cha kutuzuia. Haleluya. Hebu nikwambie kitu. Watu wakifa katika dhambi, ni nani anahitaji kulaumiwa?
Waamini.
Si wewe na mimi. Wewe tu ndio ufaa tulaumiwe sisi. Kwa sababu huyo mtu kuna uwezekano hata mnakaa naye ploti moja lakini hujawahi mpelekea injili. Haleluya. Hujawahi sema na yeye kwa habari ya maneno ya nini? Kwa habari ya maneno ya uzima. Si mimi naona nifike tu hapo. Maana nilikuwa nataka tu, ingewezekana tungefika kwa hilo neno lenye huyu Petro anazungumza kwamba kwa kupigwa kwake tulifanyaje? Si huyu Petro ndiye aliyesema hilo neno? Maana wengi wakilisoma hilo neno wanakimbilia kwenye uponyaji wa mwili. Haleluya. Na unajua chenye Petro amenukuu Isaya, Isaya ndiye amezungumza. Haleluya.
Amen.
So Isaya alikuwa anazungumza kitu cha roho. Maana unafaa ujue kabla Yesu, before Yesu afufuke, kulikuwa na uponyaji wa mwili tayari. Si ni kweli? So Yesu alikuwa anapigwa kwa ajili ya mwili zetu kupona. Ha? Oi. Yesu kabla hajafufuka watu walikuwa wanaponywa mwili.
Yeah.
So akapigwa tena ndio tuponywe mwili.
Hapana.
So manake kulikuweko na ugonjwa ambao mwanadamu alikuwa nao ambao ulikuwa unahitaji nini?
Uponyaji.
Ha? Ulikuwa unahitaji uponyaji, si ndio?
Yeah.
Ni kama niuliza swali, mnajua mpango wa Mungu ni tangu mwanzo, si ni kweli? Genesis chapter 1 verse 1. Unajua Mungu alileta mpango wake kabla ya dhambi. Ni kweli? So injili ilikuwemo kabla ya nini?
Kabla ya dhambi. So ni kwa nini injili ilikuwepo? Ilikuja kufanya nini? Maana siku hizi watu wanahubiri dhambi, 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 dhambi kana kwamba dhambi ni tatizo kubwa kwa Mungu. Na tunaona kwamba injili ilikuweko kabla ya mwanadamu kufanya nini? So shida ilikuwa wapi? Kwa nini Mungu alikusudia mpango wake tangu mwanzo? Injili ilikuwa inamuelekea Mungu ama ilikuwa inamuelekea mwanadamu?
Mwanadamu.
So injili ilitoka kwa Mungu kuja kwa So inamaanisha mwanadamu alikuwa na tatizo kabla ya dhambi kuingia.
Mwanadamu.
Hello. Inakonga mwamba tu. So wakati wewe unahubiri injili, ilikuja kufanya kazi gani? Kuokoa. Kuokoa. Kuokoa nini? Maana dhambi haikuwa imeingia bado. Si mbaya. Tutajifunza tu. Sasa sasa umeona? Tutajifunza, usijali. So by the way, mwanadamu alikuwa na tatizo kabla ya dhambi. So dhambi iliongeza tatizo juu ya tatizo. So kulikuwa na mpango wa Mungu, kulikuwa na injili kabla ya dhambi kuingia. So kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekiona kwa mwanadamu na akajua hiki kinahitaji nini? Injili. Alafu mwanadamu alipokataa, mwanadamu alifumba macho yake asione mpango wa Mungu ambaye ni Adam na Hawa. So Mungu amekusudia kuwaokoa, ambaye dada amesema pale. So kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kuwaokoa wanadamu kwacho. So walipokataa kuokolewa kwa hicho, wakaongeza tatizo juu ya tatizo. Haleluya. So tunapohubiri injili, injili mwanzo kuna kitu ilikuwa imelenga kabla ya dhambi. So ufufuo wa Yesu Kristo hauko tu kwa ajili ya dhambi. Kuna kitu ufufuo wa Yesu Kristo ulikuwa umelenga. So unashughulikia hicho kitu, ikashughulikia pamoja na dhambi. So shida ya dhambi ilikuja kumfanya mwanadamu aondoe focus kabisa kwa mpango wa Mungu ili aweze kujihesabia haki. Haleluya. Ndio unaona mtu siku zote mwanadamu anaona afai mbele za Mungu. Anataka kutafuta namna ambavyo anaweza kumpendeza Mungu. So dhambi ilikuja kublock mwanadamu asione mpango wa Mungu. Lakini Mungu siku zote yuko anasema licha kuwa dhambi inakublock wewe, Mungu bado yuko pale anasema anataka kumuokoa mwanadamu. Haleluya. So kuna, by the way, ukisoma Biblia Hebrews inasema Mungu hakumbuki dhambi. Si ni kweli? Dhambi zao sitazikumbuka. Lakini kuna kitu Mungu anakikumbuka kwa mwanadamu ambacho kilikuwa kinahitaji msaada wa Mungu. Ndio sababu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, anahitaji msaidizi. Haleluya. Haleluya. So Adamu anaambiwa msaidizi tena akakataa. So Adamu hakuhubiriwa injili siku moja. Adamu alihubiriwa injili mfululizo, alikuwa akihubiriwa mara kwa mara, akiendelea kufanya moyo wake kuwa mgumu, akiendelea kukataa mpango wa Mungu kwenye maisha yake mpaka alipo mauti ilipompata akafa. Haleluya. Akapotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kitu ambacho injili ilikuja kutili nacho kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu Yesu alikuja akafa. Ndio mtu anaweza kuuliza swali, kama Adamu hangetenda dhambi, Yesu angekuja kufa na kufufuka? Umeshajiuliza hilo swali? Wengi wamejiuliza lakini hawajapata jibu. Kwamba sasa kama dhambi haingeingia, so Yesu angeenda msalabani kufanya? Lakini elewa, mpango wa Mungu mwanzo umeonekana kabla hiyo dhambi kufanya nini? So dhambi si tatizo kubwa kwa Mungu. Kila ambacho Mungu anaona ndani ya mtu, mwanadamu anahitaji msaada. Ana mapungufu fulani ambayo sitaki kusema kwa leo, takuja kujifunza wakati mwingine. Haleluya.
Si mimi niseme tu kwamba mkutano umekuwa baraka, tumebarikiwa, tumejengwa kwa mafundisho ambayo ilitangulia. Nimefurahi kuona mandugu na wadada, na sisi ni watu tunatoka Kawangware, kanisa linaitwa God's Glory Believers Community Church. Tunahubiri pale habari za neema. Ukienda kwenye YouTube ukasearch jina God's Glory Believers Community Church itakuletea mafundisho yetu pia yako pale, na Nelsa pia tukajifunza pamoja. So nimeshukuru kwa ajili ya mtumishi Bishop Kwesi. Hilo jina Kwesi si nilikuwa nikiliona wapi kitambo. Imeniumiza akili. Niliposikia tu Kwesi, sasa nikajiuliza nilionange hili jina wapi? Maana si jina lilikuwa kama mkeni kwangu, nilikuwa nikiliona. Mungu anatukuzwa. Haleluya. Nishukuru kwa ajili ya ndugu wote, nishukuru kwa ajili ya Pastor John, rafiki kabisa mimi. Nishukuru kwa ajili ya Sister Emily, kwa ajili ya kutualika. Najua kwamba tutazidi kufanya ushirika na tuko kwa zile magroup. Simu yangu imekuwa na shida shida ya nitatengeneza tu, maana magroup inapoteza, inarudisha, inapoteza, WhatsApp inakataa. So tunafuatilia hiyo alliance. Tunafurahia sana na injili itapenya Kenya yote. Haleluya. Unajua kabla hujafikiri kwenda Tanzania, fikiri kuhusu taifa lako. Si ni kweli? Unajua wewe unafikiria kuhubiria jirani, lakini nyumba yako mwenyewe, si ndio? So wacha tuanze Kenya, tufuruke kweli kweli. Wacha tufuruke Kenya complete. Tukishafuruka, yaani tutajikuta tu tuko kwa hii mataifa sasa, kwa sababu kuna usalama mkubwa kwetu Kenya. Haleluya. So niseme kwamba Mungu amewabariki na tutazidi kushirikiana kwa pamoja. Karibu sana.